Wa miundo misingi na vilevile mafunzo imechangia zaidi soka la humu nchini kuyumba, kulingana na mchezaji kwa jina mwanariadha David Kenga anayeishi Marekani, anasema kwamba iwepo wakufunzi watapatiwa vifaa na vilevile majenzi yale ama kukuwa na uwanja mzuri wa kucheza, basi Kenya iko na talanta kubwa. Sikiza kauli yake walipokuwa katika eneo la Mombasa.
Sasa mimi ambayo sikufanikiwa kwenda shuleni na unajua nifanya KCPE, hasa ile kujitenga na vitu yani hizi challenge ambazo ziko nyumbani hizi yani ili mradi nisipate mimba ama hizo magonjwa, ilibidi kama kuna girls wana train, acha basi pia mimi ni train, ili pia siku moja huenda football ikanipeleka mbele. Si nijifanyishe tu nyumbani, kwa sababu siendi shuleni sasa, sina fees, niko tu nyumbani sasa, hapana.
Tumeona kuna talent nzuri sana hapa Bangladesh, ni vile tu makocha hawana vifaa na pia watoto wengine hawana viatu, na nafikiri huu mkataba tuko nao na Dad FC utasaidia sana kwa sababu tuna wadhamini kutoka Amerika na pia hao wameleta vitu isaidie vijana, na pia makoch pia watafaidika zaidi kwa yale mafunzo watapatia wachezaji. Nafikiri pia hiyo vile hatuna academies, na pia katika mafunzo nimekuwa nikifanya kila saa, unaenda mahali kama leo nilikuwa nataka kufanya session ya shooting, tuko na zaidi ya wachezaji 50 but mipira ni miwili, unaona, so inakuwa ngumu sana kufanya mafunzo.
Safi kabisa, tuendelee na taarifa zetu zaidi, hasa ligi humu nchini, ligi ya kinadada.